Voi oye! Rais, kwa niaba ya hawa ndugu zangu wa Voi na mama zetu wa Voi na pwani kwa jumla, acha nikuvalie ama nikuvulie kofia kwa sababu ulipenda pwani kushinda vile pwani ilivyokupenda. Nasema hivyo kwa sababu Rais, wakati ulipochukua hatamu ya uongozi wa Jamhuri ya Kenya, umeingia pwani zaidi ya mara 5. Na hukuja pwani kupiga gumzo na wapwani. Umekuja pwani kuanzisha miradi ambayo inalenga kuinua maisha ya hawa ndugu zetu. Bila kujali ulipata kura, hukupata kura, hiyo mambo liacha wakati uliapishwa na umebeba mpwani ukamweka katika mabega yako. Mwenyezi Mungu akubariki. Mambo ya mashamba Mheshimiwa amezungumza, na hili jambo Mheshimiwa Rais amelivalia njuga. Hakuna rais katika Jamhuri ya Kenya ambaye amejitoa kimasomaso kuangalia hili jambo la ardhi pwani kushinda Rais William Ruto. Huyu gavana wenyu wa kujaa, mwezi wa 12 tulikuwa naye kule Malindi, Ocean Beach, na magavana wote wa pwani tulikutana nao kule Malindi. Kila gavana akaorodhesha katika kaunti yake ni mashamba gani yenye utata ambayo Rais William Ruto serikali itanunua na wakazi wa Voi wa Taita Taveta na wa Pwani wapatiwe mashamba yale. Mimi nataka nikwambie Rais, lile zoezi tumelikamilisha. Kila gavana ameleta orodha yake na orodha hii sasa tumepeleka katika Ministry ya Lands. Na naamini manake nikiangalia katika budget ya mwaka huu, Rais umetenga kitita cha pesa cha kuanza safari ya kununua mashamba kwa minajili ya hawa ndugu zetu. Lakini la kushangaza Rais, wakati wewe uko mbio kutafuta mpwani, kumtafutia mpwani, wakati wewe unapigwa na jua hivi leo hapa na mkazi wa Voi, wengine wako katika majumba ya kifahari wanapanga jinsi ya kugawanya Kenya kwa misingi ya kikabila. Wakati Rais unalita sera na mipangilio kabambe ya kuinua mkazi wa pwani na Mkenya kwa jumla, wengine wanapanga jinsi ya kuleta chuki na ukabila ndani ya Kenya yetu. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Voi, wa pwani na Kenya mzima, mfungue macho. Manake ule msimu wa wanatapeli, matapeli wa kisiasa umeanza. The season of political conmanship imeanza. Wewe ukiwa na gari lako na umelitumia kwa miaka na ni libovu, injini haifanyi, ukitaka kutapeli mnunuzi utaenda kwa garage, litapakwa rangi mzuri, utatoka hapo na litanunuliwa, lakini yule mnunuzi hatapata gari, manake engine bado ni ile ile mbovu. Juzi tuliona jana pale gari likipigwa rangi, gari ambalo zamani lilikuwa kijani kibichi, jana lilipigwa rangi ya purple, likabadilishwa rangi, sio Isuzu tena, wakaita Mercedes Benz, lakini tunajua engine ni mbovu na ni ile ile ya Suzuki. Sisi tunataka tuambie hivi, licha ya kupaka rangi majumba na kubadilisha majumba, hata wapake hina na vipodozi, wembe ni ule ule. Wembe ni nini? Ni ule ule. Rais, endelea kuchapa kazi. Sisi wa pwani ni wangwana sana. Sisi ni wangwana sana, na tuna misemo kwamba anayenikuna nitamkuna pia. Na kwa sababu wewe umesimama na sisi wakati wa shida, wakati tunakuhitaji zaidi, wakati utafika utatuhitaji, na tutatoka 100% kukusimama mbele yako, kusimama nyuma yako na kukusaidia katika azma hii. Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu asaidie watu wa Voi, aaminie baraka zake na pia ampatie nguvu na ujasiri rais wetu. Asanteni sana.